Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirin wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi, wakisumbuliwa na hasad, wakisumbuliwa na sihri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mitihani hiyo. Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale wote wenye maradhi wapone maradhi yao, awaponeshe magonjwa yao, lakini na pia sisi Allah tuepushe na hasad, na sisi wengine pia tuepushe na maradhi yetu tuliokuwa nao, lakini pia tusamehe madhambi yetu, awasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia mbele haki. Lakini pia we msikilizaji, Mwenyezi Mungu pia akusamehe na wewe madhambi yako. Inshallah, wale watu wote ambao wanafuatilia vipindi vyangu katika YouTube channel yangu hii, basi wahakikishe wasisahau kubonyeza neno subscribe ili wawe ni watu wa kwanza kupata kila video ambayo nitakayopost hapo chini. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo nitakayopost mimi. Sasa leo nitakupa faida inshallah ya dua hii. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi yoyote, ikiwa afya yako ni mbovu, ikiwa afya yako ni mgogoro, kila siku wewe unaumwa na hujui unachoumwa ni kitu gani, basi insha Allah soma dua hii mara 70 kila baada ya kipindi cha swala. Ukimaliza kuswali tu swala zote tano, basi soma dua hii mara 70. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponesha maradhi yako yote. Ukimaliza kuswali swala dhuhuri utasoma dua hii mara 70. Ukimaliza swala la asiri utasoma dua hii mara 70. Ukimaliza swala ya magharibi utasoma dua hii mara 70. Ukimaliza swala ya Isha utasoma dua hii mara 70. Lakini kubwa zaidi, ukimaliza kuswali salatul fajr soma dua hii mara 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako yote. Dua inasema hivi: Allahumma rzuqna al-afiya la tufarriqu bainana wa baina al-afiya ya khaliq al-afiya birahmatika ya arhamar rahimin. Narudia tena, Allahumma rzuqna al-afiya la tufarriqu bainana wa baina al-afiya ya khaliq al-afiya birahmatika ya arhamar rahimin. Narudia tena, Allahumma rzuqna al-afiyatan la tufarriqu bainana wa baina al-afiyat ya khaliq al-afiya birahmatika ya arhamar rahimin. Isome dua hii mara 70 kila baada ya kipindi cha swala. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Unaweza kuuliza sasa, mara 70 isome kwa muda siku ngapi? Isome kwa muda siku 7, au kama utaweza kusoma kila siku itakuwa ni aula na ni bora zaidi. Ukisoma kila siku itakuwa ni aula na itakuwa bora zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako. Tafsiri ya dua hii ni nini? Inasema, Allahumma, e Mola wangu, ruzuquna la afya, turuzuku sisi sote utupe afya. La tufarriqu bainana wa baina la afya, usitenganishe baina ya mwili wetu na baina ya afya, usitutenganishe. Ya khaliq al afya, wewe ni mwenye kuumba afya, umeumba afya wewe. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa huruma zako e mwenye kurehemu na mwingi wa rehema. Inshallah isome dua hii mara 70 kila baada ya kipindi cha sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia afya njema na utapata siha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.